Nimesaidia mzee wa kitendawili. Mimi Hustler nimesaidia mzee wa kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Na sisi tulimsaidia mzee wa kitendawili siku ile alikuwa na uwezo wa kuweza kuendesha serikali. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Gesima, bila ya kuwa na kuonea mtu, nyinyi mkiona mzee ya kitendawili saa hii na hii shida mingi ya Kenya, anaweza kuendesha serikali saa hii kweli? I mean, tuambiane tu kweli. So wale wanasukuma mzee ya kitendawili sio ya kwamba wanataka aongoze, wanajua hawezi kuongoza. So wao wanataka kuweka tu mzee ya kitendawili mbele kama sanamu, alafu hawa watu wakae nyuma hapa waendeshe serikali tena. Nyinyi mtakubali mtu ambaye hajachaguliwa aendeshe serikali? Mtakubali mtu ambaye hajachaguliwa aendeshe serikali? Si mwaka huu tutawaonyesha. Watajua, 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 watajua. Mnataka kusikia Musalia Mudavadi Omwami? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Najua hata mzee akina Jerusha hapa
Mimi nataka mfahamu kwamba patron wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Patron ni nani? Patron ni nani? Yeye ndio patron wa Azimio. Na Azimio ni project yake. Tunaelewana kabisa? Yeye ameweka Tinga awe project, alafu hivi karibuni akatafuta deputy apatie Tinga awe project number 2. Sasa yeye abaki kule kama patron, awe anafanya remote control. Hebu sema remote control. Remote control. Yaani azidi kuendesha mambo ya Kenya kupitia kwa hawa.
You know, we have come to areas ambayo hatujaingia.
Basi hiyo ndio point yangu ya kwanza.
Yes. Baridi. Hii sasa ni tofauti. This one This one is ignited.
Tunaelewana kabisa? Justice Maraga.